Amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi saba ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini. Kama tunavyofahamu, uhusiano wetu tumeugawa katika makundi. Kuna maeneo ambayo ni Asia, kuna Afrika, kuna Europe na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa leo Mheshimiwa Rais alipokea hati za utambulisho za mabalozi kutoka India na Vietnam ambako ni Asia, kutoka Ireland, Denmark na Italy ambao ni eneo la Europe, lakini pia kutoka Rwanda na Zimbabwe ambao ni maeneo ya uwakilishi kutoka kanda au zoni ya Afrika. Katika shughuli hii ya leo ya uwasilishaji wa hati za utambulisho za mabalozi, mabalozi wote kwanza wamewasilisha salamu zao kutoka kwa wakuu wa nchi zao kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wameelezea matarajio yao katika muda wao watakao kuwepo hapa wa uwakilishi. Na sisi kama Tanzania tumezungumza yale ambayo tunaona yatakuwa ni ya manufaa kwetu kutokana na uwakilishi wao kwa muda ule ambao watakuwepo. Kwa yako maeneo ambayo kwa mfano wenzetu India na Vietnam wamepiga hatua kubwa sana katika kilimo, hasa Vietnam wako vizuri sana katika kilimo cha mpunga. Tumeafikiana kubadilishana uzoefu katika maeneo hayo, lakini pia uzoefu wa mafunzo, kwa mfano kwa wenzetu India, masuala mazima ya TEHAMA kwa maana ya ICT, lakini pia kama tunavyofahamu wenzetu kutoka Ulaya kwa maana Denmark, Ireland na Italy, nao tumekubaliana kuimarisha mashirikiano yetu. Kwa mfano Italy hivi karibuni walipitisha mpango mkakati wa ushirikiano wao maalumu na Afrika, na sisi tayari tumeshapeleka mapendekezo yetu ambayo tunatarajia watayafanyia kazi katika ushirikiano wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mfano mwingine, wenzetu wa Ireland wanafanya vizuri sana katika sekta ya afya na masuala mazima ya women empowerment. Kwa hiyo tumekubaliana kuboresha mashirikiano katika maeneo hayo kwa nia ile ile ya kuimarisha ushirikiano, lakini kung'amua pia fursa nyingine mbalimbali zikiwemo za kibiashara, mafunzo, uwekezaji na zaidi sana sana kama wenzetu Italy kuendelea kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hapa Tanzania. Lakini kwa wenzetu wa Zimbabwe tunafahamu tuna historia nao wa muda mrefu sana kisiasa. Ushiriki wetu wa Tanzania katika masuala ya ukombozi uko wazi na wawazi kabisa. Lakini pia kwa Rwanda, pengine hii ni taarifa muhimu na Watanzania ingekuwa vizuri wao kuifahamu kwamba sisi ile tunaita urari wetu wa kibiashara kati ya Tanzania na Rwanda ni wastani wa kiasi cha bilioni 600. Sasa katika kiwango hicho ambacho nimekitaja, 90% sisi ndio tunanufaika, kwa maana kwamba Tanzania inauza zaidi Rwanda kuliko wao wanavyouza huku kwetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu ni mshirika muhimu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini katika muktadha mzima wa kuendelea kukuza biashara na hivyo kuwa sehemu ya kunufaika kama taifa, lakini hasa wenzetu wa sekta binafsi.